Kutana na Teresa Mary. Anasumbuliwa na kisukari, magoti kuvimba na shinikizo.
ඉස්පිතාලට ආවේ අසනීප වෙලා පයින් එන්න බැරුව.
Nililazimika kutembea kwa miguu hadi hospitalini kutoka sehemu ya mbali. Mimi ni mtu wa Mutakulia na ninasumbuliwa na kisukari, shinikizo na magoti kuvimba. Madaktari wameniomba ninunue dawa kwenye duka la dawa binafsi, lakini sina fedha. Sri Lanka iko katikati ya mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi katika historia. Nchi inaagiza karibu asilimia 85 ya vifaa vyake vya matibabu. Lakini kutokana na akiba ya fedha za kigeni kupungua, madawa muhimu sasa ni vigumu kupata. Katika hospitali ya kitaifa kubwa zaidi nchini Sri Lanka, vitanda vyake vingi 3,400 vimelazwa bila kutumiwa.
Even though the doctors and other healthcare workers
Ingawa madaktari na wahudumu wengine wa afya wamefanya kazi ya kutoa huduma za afya kwa wagonjwa, tunateseka kwa ukosefu wa rasilimali za mwili. Kwa hiyo, imesababisha kupunguza upasuaji wa kawaida, kliniki za kawaida na majukumu mengine ya kawaida.
and other routine duties and responsibilities.
Ugavi wa vifaa vya upasuaji na dawa za kuokoa maisha umekaribia kuisha, huku uhaba wa petroli ukiwafanya wagonjwa na madaktari kushindwa kusafiri kwa matibabu.
Because of the fuel crisis, patients are unable to come to the hospital.
Kwa sababu ya shida ya mafuta, wagonjwa hawawezi kufika hospitalini. Wahudumu wa afya hawawezi kuripoti kazini kwa wakati. Kwa hivyo, hii imeathiri utoaji wa huduma za afya kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo, wagonjwa wengi tunawapokea hospitalini sasa wanakuja katika hatua za mwisho za ugonjwa wao. Kwa hivyo, tunakutana na dharura zaidi.
Janga la virusi vya korona na usimamizi mbaya wa uchumi ulifuta akiba ya fedha za kigeni za Sri Lanka. Sri Lanka haiwezi kulipa deni lake la nje au kuagiza bidhaa muhimu kama vile dawa. Mwezi uliopita, Umoja wa Mataifa ulitoa wito wa dola milioni 47.2 kutoa msaada wa kuokoa maisha katika mgogoro ulioikumba Sri Lanka kushughulikia huduma zake za afya, dawa muhimu na chakula.
Normally per day if you get 100 prescriptions.
Kwa kawaida kwa siku tukipata maagizo 100 tunarudisha maagizo 30. Kwa hivyo watumiaji, wagonjwa wanakata tamaa. Hii ni hadithi ya kweli kwa sababu watu wengi wanatafuta dawa kila mahali na dawa zingine hazipatikani katika soko la ndani, na kisha daktari anapaswa kutoa chaguzi za dawa mbadala.
Maafisa wa Wizara ya Afya walikataa kutoa maelezo kuhusu hali ya sasa ya huduma za afya ya umma nchini Sri Lanka. Fatma Munawara akimsubiri dada yake ili aende kumtafutia dawa mama yake aliyelazwa hospitalini. Nilimpeleka mama hospitalini kwa ugonjwa wa presha pamoja na kisukari. Tulikumbana na ugumu wa kufika hospitali kwani usafiri wa umma ni mdogo. Hospitali imenipa maagizo ya kununua dawa maalumu za kisukari. Nilitafuta katika maduka ya dawa kadhaa kabla sijaipata. Wataalamu wanasema huduma za afya zitaporomoka isipokuwa kutakuwa na unafuu wa haraka.
Healthcare system is on
Mfumo wa huduma ya afya unakaribia kuporomoka. Ikiwa hali itaendelea kwa miezi michache ijayo, basi mfumo wa afya utaingia katika hatua ya kuzorota.
go into a languish stage.
Kwa sasa maisha yanaonekana kuwa magumu zaidi kwa watu wa Sri Lanka kutokana na kupanda kwa bei ya dawa, vyakula na vitu vingine muhimu. Asia Gamba, Mwanzo TV.